Kwa sababu tukisema tuwe watu wa ndio ndio kwenye kila jambo, basi kurudishwa kule tulikotolewa kule, kurudishwa kwenye umalaya, kurudishwa kwenye kudanga ni kitu simple sana, ni rahisi sana. Lakini wewe utasema kwamba oh, hamna, kwani wamesema mrudi kule? Hawajasema mrudi kule, wamesema mtafute makanisa mengine. Makanisa mengine tulikuwa tunasali, lakini bado tulikuwa tunadanga. Makanisa mengine bado tulikuwa tunaenda, tuliyaona, lakini bado hatukuwa hivi. Wakisema mrudi kwenye kudanga kule hapo, yani wakishasema hivi hawatasema moja kwa moja. Kwa sisi wengine kutuambia kwamba kanisa lifungwe tuache kuabudu, sisi wengine kurudi kule ni rahisi sana. Mtu anayekwambia acha kuabudu, ina maana anamaanisha urudi kwenye zile tabia za zamani. Kwa hiyo tukiwa ni watu wa ndio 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 kwenye kila kitu, kurudishwa kule tulikotoka ni simple sana. Ndio maana akina Paulo, akina Petro hawakuwa tayari, maana walijua hapana, kurudishwa kwenye kuua watu ni rahisi sana, ni rahisi sana. Je, ni halali kuwatii ama tumtii Mungu? Ni halali? Je, nyie mmegeuka ndinyi miungu sasa? Mamlaka hizo mamlaka ambazo tuwatii kwenye kila kitu, nyinyi ndo miungu sasa, ndo akina Mungu nyie? Hapana, tukitii kila neno, basi kurudishwa kwenye tabia mbaya ni kitu rahisi sana, rahisi sana kutuzuia tusiabudu. Basi unakuwa ni mtu ambaye unakuwa unataka turudi kule, lakini kwa wengine watataka mpaka tuambiwe moja kwa moja kwamba rudini kule, lakini wengine tunasema fumbo mfumbie mjinga. Lakini kuokoka sio kuwa mtu wa ndio ndio katika kila jambo. Kuokoka sio kuwa mtu ambaye utakuwa unakubaliana na kila jambo, na kuwa na hekima sio kuwa mtu wa kunyamaza kwenye kila jambo au kwenye kila neno ambalo linakuwa linaendelea, basi wewe unatakiwa kunyamaza, ndo unakuwa unajiona kama vile una hekima. Hapana, kuokoka sio huko. Lakini watu wa zamani waliokuwa wanaokoka, wokovu wa kwenye Biblia, waliookoka zamani walikuwa ni kama watu ambao wana kiburi, walikuwa ni kama watu ambao hawana hekima, hii hekima ambayo imesomewa chuoni kwa sasa, ambayo ni kinyume cha unafiki. Walikuwa sio hao, walikuwa hawana hekima hii ambayo inatambulikana chuoni kwa sasa, walikuwa hawana upole ambao unajulikana ni kama hekima ya sasa, na walikuwa ni kama watu wenye kiburi, walikuwa hawazitii mamlaka kwa kila neno, walikuwa hawazitii mamlaka kwa kila tendo, walikuwa hawasemi ndio kwa kila tendo. Ni akina Paulo hao waliosema, ni Paulo yoyo, akina Paulo hao, akina Petro waliosema kwamba zitini mamlaka, lakini ni akina Petro hao waliosema, je, ni halali kuwatii nyie kuliko Mungu? Ni akina Paulo hao ambao ulifika wakati ilikuwa wao wa aidha waache wokovu, wazitii mamlaka au wauawe, lakini wakaona ni afadhali kufa kuliko kutii mamlaka katika ubaya. Kuokoka sio kuwa mtu wa ndio ndio katika kila sehemu, yani wewe ni ndio tu, yani ndio, yani ni kama zezeta fulani hivi, yani kuwa kama msukule fulani, unakubaliana na kila jambo liwe zuri baya, ndio ndio, eti ndio hekima. Hapana, huko sio kuokoka. Waliokoka zamani, basi mimi nasema kwamba walikuwa na kiburi eti. Ukiangalia hapa akina Shadraki na Meshaki na Abednego, namna ambavyo walikuwa wamemkaidi mfalme, walikuwa wamemkaidi mfalme. Mfalme anakuambia kwamba ni katika Danieli 3 kuanzia mstari ule wa 15. Mfalme anasema, basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema, bali msiposujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadrach na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ee mfalme. Bali kama sivyo, ujue, ee mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Hatukubali. Ilikuwa ni mamlaka, alikuwa ni mfalme, sio kama labda alituma labda waziri mkuu au sijui labda alikuwa ni mfalme wa nchi, lakini walimwambia hatukubali kuisujudia sanamu yako. Unajua nyie mnaweza kusema kwamba kwani nyie kikosi kazi ambavyo mnakuwa mnakataa kuandika nini katiba hii hizi zingine zingine za uongo, au mnakataa sijui kufuata, yani nyie kila neno tu lazima muongee, kila kitu lazima muongee. Kwani ni sanamu? Watu wa Mungu, sio mpaka walisimamishe tu lile lisanamu ambalo mnaliona mwisho wa siku ndo tunakoelekea huko. Kwani nyie lazima kila neno lazima muongee? Watu wa Mungu, kuokoka ni kuongea. Kuongea yale yanayokuumiza, kuongea yale yanayowaumiza wengine pia. Na ndio maana nimesema kwamba kuokoka sio kuwa mtu wa ndio ndio, lakini pia kuokoka ni kama kuwa na kiburi, ni kama kukosa hekima. Ukiangalia kina Yohana kilichowaua kwa nyie sasa hivi mpaka watoto wetu leo, watoto wenu mnawapa majina akina Yohana, mwanangu ni Yohana, mwanangu ni Shedraki, ni Meshaki, lakini haijakuwa Yohana tu kama Yohana, ilikuwa Yohana ambapo ni kuongea kwake kukamfanya akatwe kichwa. Lakini leo hii sisi kwa uoga wa kuogopa kuumizwa, kuogopa kukatwa vichwa, kuogopa aibu, kuogopa fedhea, kuogopa mateso, basi unaona unanyamaza tu kimya, lakini umebaki na jina, mwanangu mimi anaitwa Yohana, mwanangu ataitwa Yohana Mbatizaji. Sisi tunachotaka ni ile miujiza aliyokuwa anafanya Yohana, lakini yale aliyokuwa anakabiliana nayo Yohana, yale aliyokuwa anafanya Yohana ndo ambayo tunayakwepa, ndo ambayo tunayakataa. Lakini kuokoka sio kuwa mtu wa ndio ndio kwenye kila jambo. Ulifika wakati, kwa mfano ukiangalia mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa ni kahaba, nilikuwa mtu wa ndio ndio, kila mwanaume ambaye atasimama mbele yangu, yani ni twende. Yoyote ambaye atasimama mbele yangu ni twende. Lakini ilifika wakati nilikuwa natamani kujinyonga, wakati nimechoka. Ule uovu yani nimechoka, nawaza hata lini mimi hapa nitatoka hapa? Nitakuja kupona lini mimi hivi, mimi nitazini mpaka lini? Je, mimi ni mbwa? Nitakuwa hivi mpaka lini? Lakini baada ya kutoka nikajua kwamba kilicho ni kosti mimi ni kuwa mtu wa ndio ndio kwenye kila jambo, kwenye kila kitu, ndio. Mwanaume kila aliyekuja ndio. Nikupatie hela ndio. Nisikupatie hela, yani tuende hadi wa mkopo. Lakini kwa sasa hivi nasema hapana, ni afadhali kufa ukiwa unakataa ubaya, ukiwa unajua huu ubaya sitaufanya, unajua hili jema ni jema na nitasimama nalo. Tumemhakiki Mungu, tumemhakiki Mungu kwenye maisha yetu. Tutasimama na Mungu aliyetusaidia. Niseme mimi nitasimama na Mungu aliyenisaidia. Ulifika wakati nilitamani kujiua mwenyewe, sio kufa, maana nilikuwa naona ni kifo kama kinanichelewa vile. Nilikuwa natamani kujiua kwa sababu ya zile dhambi ambazo nilikuwa nafanya. Nilikuwa nimejikinai, nilikuwa nimejichoka. Lakini akatokeza Mungu kupitia mtu ambaye akaingiza tumaini kwangu, ambaye akaniingizia tumaini ndani yangu. Leo hii na mimi najiona ni mtu, lakini najiona mtu ikiwa nafuata na kuishi katika Kristo, nikiwa katika ibada ndo najiona mtu, lakini nje na ibada hapana, najiona sio mtu tena. Najua ile roho ya kutamani kujinyonga itarudi tena, na kama ile roho itarudi tena, basi kuna haja gani ya mimi kuishi tena? Basi si ni bora akitokea mtu akukupa lifti sasa, kwamba kukupa lifti ya kwenda jela. Si unaona huyu amekupa lifti kabisa ya kuhifadhi, ikitokea labda ni lifti labda ya kupigwa shaba au ya mateso yoyote, si unaona ni afadhali kuliko yale mateso ambayo nilikuwa nataka kujipatia. Huyu atakuwa amenipatia lifti sana kuliko ile ya kujinyonga, kwa sababu tulikuwa tunasema isingekuwa dhambi kujinyonga, basi wengine tungekuwa tumekufa kitambo. Lakini kwa neema ya Mungu tunaishi, na kwa rehema ya Mungu tunaishi, na sisi tumetambua kuwa kuokoka sio kuwa mtu wa ndio ndio. Kwenye Biblia waliookoka kweli hawakuwa ni watu ambao wanakubaliana na kila neno, hawakuwa ni watu ambao wanasema ndio ni kila neno. Wanaposema ili msiseme, wanasema hapana, ili tutasema. Je, ni halali kuwasikiliza nyie au Mungu? Je, ni halali tuwatii nyie au Mungu? Wanaposema kwamba hiki fanyeni, wanachojua ni kibaya kwa upande wao, wanachojua ni kibaya, ingawa ni kweli kisheria, ni sheria iliyowekwa na mfalme, lakini kwa sheria za Mungu wetu, kwa sheria za imani yetu, hiki kitu sio halali. Imani kama imani, kuwa mtu mwenye imani sio kuwa mtu wa ndio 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 ndio, iwe ni Waislamu au Wakristo, hawakubalianagi na kila jambo. Sio watu wa ndio ndio kwenye kila kitu. Mkristo kweli kweli, ingawa Wakristo wengi ndio wa ndio ndio kuliko Waislamu. Wenyewe wanachojua kwao ni sahihi, wako tayari kukipigania hata kwa kujilipua. Lakini sisi wengine ni waoga kweli, tunaogopa sana kufa, na ndio maana tunakuwa watu wa ndio kila kitu. Unakuta hiki hauna hekima. Biblia imesema zitiini mamlaka. Akina Danieli hao walikuwa na kiburi, hawakuzitii mamlaka.
Walikuwa na kiburi, basi wewe ndio ulikuwa na hekima, basi wewe ndio una hekima kuliko kina Danieli. Walikuwa na kiburi, hawakuzitii mamlaka. Unakuja kwa kina Petro, hao wakina Petro ambao ndio wameandika kwamba tuzitii mamlaka, lakini waligoma, walisema je, ni halali tuwatii au kumtii Mungu? Hawakukubaliana na kila jambo, kwamba kila neno ni ndio, kwamba kila kitu ni sawa. Kila kitu, hata kile ambacho kinakuzuru, wanakupa sumu, wewe ni ndio, eti unaogopa kufa. Wanakupa sumu, unasema ndio, kitu ambacho unajua kabisa hiki kitanizuru. Kwa sababu ukiletewa sheria ambayo itakutoa machoni pa Mungu, haukwepi kifo, bali unakuwa yani ni kama utachelewa kidogo tu kufa au utawahi kabisa kufa. Haukwepi kifo, lakini ni afadhali tukafia mikononi mwa Mungu. Ni afadhali tukafia tukiwa na Mungu, tukabaki na Mungu na tukafa na Mungu, kuliko kufa katika uovu ule, kufa kwenye umalaya, kifo cha aibu, kufa kwenye kutoa mimba ambako tulikuwa tunatoa mimba zamani, nikafe tena kwenye kutoa mimba, nikarudi tena kwenye kudanga. Hapana, ni afadhali nikafia mikononi mwa Mungu, kwa kuonekana ni kama mtu una kiburi, kwa kuonekana ni kama vile umekosa hekima kwa kuongea ongea. Akina Yohana kile wao hicho ikaonekana kumkosoa Herode ni kukosa hekima. Lakini ndio leo sisi unamuita mtoto wako mwanangu jina lake ni Yohana. Ila tunaangalia miujiza aliyokuwa anafanya Yohana, lakini hakuwa na miujiza yoyote Yohana, hakuwa na miujiza yoyote. Ila tunaangalia tu ni jina Yohana, labda alikuwa na miujiza, lakini ukweli ni kwamba tuzifanye basi zile kazi ambazo alikuwa anazifanya kina Yohana, ambazo ndo leo mnaona ni kama vile ni kukosa hekima, ni kama vile kuwa na kiburi, kutotii mamlaka. Lakini hiyo ndo sababu ya majina yao kufanya hata nyie awavutie na kuwapachika watoto wenu. Kuwa mtu wa imani sio kuwa mtu wa ndio ndio kwenye kila jambo. Kuwa mtu wa imani ni sawa na kuonekana kama mtu mwenye kiburi machoni pa watu fulani ambao utakuwa unawaongelea, au ni sawa na kuonekana mtu ambaye umekosa hekima kwa kule ambako utakuwa unaongea kila baya ambao utakuwa unaliona. Amen.